Unasemaje?
Hii 2024 I think inakimbia sana.
Umeanza kucomplain ati 2024 is going at a pace that you cannot
No, I'm just saying like days are going.
Ni venye unajua hakuna kitu ilikuwa inafanya nione siku zikienda polepole like knowing tuliambiwa tukifunga shule after one week tutaenda kutembea mahali babu alikuwa anafanya kazi. Wacha nikwambie ile go slow ilikuwa hiyo time nikingoja hiyo siku
Yeah. Unapiga sasa go slow ya kazi ama nini?
kazi, naona yani jo ni nini tunadu.
Ama unaona siku haiendi. Movement si tuende.
The sun is setting for 2 days, inakawia. Alafu sa hiyo mzee, kuna jamaa alikuwa anaitwa Paul Ng'ang'a Kamau amesema there is a chunk of land that he has given you
You decide whether you want to be taken on this trip.
or not.
Yeah. Ay, mzee alikuwa amekupimia hiyo nini?
Hapo sasa ndio unajua upendwi,
But wacha nikwambie, You know there was a time my grandfather told me that kulikuwa na kahawa ilikuwa mingi.
unateswa.
So he got me into a plan to think that the more nitachuna, the more nitalipwa kama hao watu wenye wanakujanga kuchuna.
Oh, kuna wase wamekuja mboka.
Unasema kuja mboka na wanapimiwa na marefe ile, you know those nini ama gunia.
Umechuna ngapi?
So I would really work hard, just like the guys who had come now for the assignment.
How old were you?
Niko mzee kama 11 12 hapo years mzee.
Na unashindana na watu wanatafuta a living and you're in school.
Tunapiga ikikuja siku ya payment, I don't know what used to happen, but I think my money was paid
Why? Mshahara yako ilikuwa inaenda wapi?
kwa development. My funds was going to development. No, he would give me something, but it was not as, nikipiga hesabu ya zile marefe is not the same way like those other guys.
Developments that you are enjoying. It was not the salary. Hesabu yako na ya supervisor haziambatani.
Haziambatani mzee kidogo.
Labda alikuwa anakupea, alikuwa anakupiga tax, anachukua salo.
Even he had told all my mom and her brothers and sister, wote walikuwa wameambiwa mtu wote akimaliza masomo anampeleka majuu kusoma.
What?
Yeah, and he didn't have a plan on how to do that.
Nao ni watu more than wawili watatu.
At least all my uncles have gone abroad, even if it's not to study, but they have, na wengine wakarudi, lakini yes, ai jamaa, na hata mimi alikuwa ameniambia, he would tell you ukikuwa number one, there is a way, there is something used to anakuambilia mzee, and na utapiga na mkiongea nakwambia the plan is still on course.
Yeah. Yes. Ilitimia. Walienda. Pita tu, soma tu upite. Yeah.
He keeps you on the direction.
You only needed
Hata mimi alisema kuna university nitasomea. I am working my ways to see whether I can end up there to live his dream.
You can but at least you have confirmed that you can actually go through university around, so even there it will be possible. Huwezi kuwa ulikataa kusomea huku na huko usome.
Hapa, yes. So hiyo kitu umesema ni ukweli.
Looking up to something.
Yes.
I know unapewa, yani inaitwa ni KPIs ama ni
And ndio hizo key performance indicators pale unaambiwa ng'ombe isiwahi kosa chakula, nini, shamba ikae ikiwa clean, compound tafadhali,
that previous day. Yes. Matawi kuanguka anguka sijui nini, nyasi sijui
kusikae hivi hivi. Unajua mimi nilikuwa nimeingia mpaka even small scale farming, nilikuwa nalima mboga nini. Sometimes shosho ananipiga kipini ananiambia tunapanda mboga mzee, sema sasa pesa ikitoka kuna maziwa utapigwa.
Uko na share yako. Mzee, inakuja inaingia development direct.
Development direct, but this development is affecting you directly.
But if you were given that money, yes.
That was a good thing about taxes at home.
Dhoni, yeah, it was affecting you directly, lakini hatukuwa tunaona.
Yeah. Yes.
Sometimes we thought it was our right as kids.
Yeah. Unafaa upewe pesa yako ufanye ile kitu unataka.
Ujipangie mambo yako.
Yeah. So kwanza kuna chama fulani shosho yangu alikuwa anaenda, sasa wanaenda wako na makazi.
Hatutapangwa.
I'm still a member of that.
Makuzo.
Yeah, I'm still a member of that chama.
Shosho yako alikuwa kwa chama ya makuzo wake wakiwa hiyo age.
Makuzo wake, yes. Wenye walikuwa mashosho bado.
What?
Yes.
Lazima uangalie watu mnaingia chama ya makuzo mkiwa wazee vile itakaa.
So now you see, now these cousins of hers are in different places.
Yeah.
So if you get an opportunity to be carried into one of those chamas, you get to know a lot. And also to play with kids from different areas.
Oh, like hawafanyi nimekupata. Hawafanyi hiyo chama place moja.
No.
Hii time wako kwa huyu, next time kwa mwingine hivyo.
Wanaendanga kwa mtu. Yes, na kuna wenye wanaishi down, wenye wanaishi Gishagi, wenye wanaishi Gishagi ingine.
Yeah.
So that traveling give you an insight of the different areas and how people do things.
So utatembea. Yeah. Yeah. How did they used to break the news to you that you will be going with them? Or ulikuwa tu unajua tu
My behavior would determine being a good boy, being obedient. Eh?
Juu kama hauendi, kimiujiza ujiza tu utajua, but you will not be told.
Yes, utajua watu wanaenda.
Either from one of your family members around mwenye anaenda ama labda mwenye bado anabaki pia.
Yes. Ama hiyo siku wa mtu anaenda unapewa kazi. So ukiwa na huko kwa shamba unapata mtu.
Aye. Unasikia mtu alienda, but that is more heartbreaking even.
Kwa nini?
Afadhali waende ukiona. Hapana, hiyo ingine hapana.
The good thing, even I don't know what, because you see even kitambo, even my grandfather, when they would go somewhere to slaughter a goat, na mimi nimeachwa home as a small boy, lazima kanyama kangerapiwa na nini, na what, banana leaves, na atumane niletewe kwa kaduka yake.
Na? Na igoto. Ukiwa huko kwa duka we, wanachinja huko utaletewa kanyama.
Yes. Yes, kadogo kadogo tu hivi naletewa.
Hakuna kitu ilikuwa tamu kama hiyo nyama.
Don't mess. Let me tell you, my friend, the memory is still so deep.
How did you used to eat it?
Ooh.
Ulikuwa kwanza unafunga duka ama
Unatulia. Lazima uangalie. Of course hiyo time tena ukitokea nikuuzie kuna venye
na mwenye atakuletea hataonekana na watu ni kama ametoka kwa wazee akakuja kwa duka.
it doesn't matter. Mahali umetumwa ndio muhimu, hapo ndio unaenda.
Ndio unaenda.
So we used to look forward even when our grandparents would visit somewhere.
Yeah.
Wakitembea ama mzazi wako akienda mahali. Unacheki?
Na nakubeba.
Wanajua madhe akienda mahali lazima ataleta kitu. Madhe akikuja weekend, my friend, I'm a boss.
Hiyo for like 2-3 hours.
Let me tell you.
Hiyo time hata hautumwi.
Wachana na Rick Ross. Chana na Rick Ross, my friend.
Umewachwa ukuwe free.
Yes. If you are a village boy and you've been mistreating me, utasuffer sana sababu sasa niko armed na vitu za kutoka Nairobi. You don't you and you'll stay a lot of time before you get, utakaa sana sana kabla upate hiyo experience.
Zenye wewe hauna.
Mine is regular.
We are
Yeah, mine is regular.
not equal.
Yeah, mine is like every weekend.
Yeah.
So you need to be very careful when you tuna deal.
Calm down. Ama labda hawa wase wenye walikuwa wanaachwa, hiyo kuachwa hivyo kama hujaambiwa, mimi na prefer ile ya kuambiwa ndio you prepare yourself psychologically that you will be left and guys will go. Labda sasa ukiachwa hivyo kama hujui, mzee, inaweza kupiga hata hizo siku hizi unajua kuna hizo matrauma.
Hakuna vitu kama hizo.
So siku hizi jo utakangi kuachwa mahali unatokea mbaya.
No.
Juu ukiwa mtoi ulikuwa
The past yako is still healing na kuachwa. Wacha. No. Hiyo kitu unajua ukibebwa, first of all. Sasa kama umebebwa umeletwa hapa town. First of all you become flabbergasted, shocked. Unajua kitu unajua kuna kwanza kunaingia confusion ya games zile zilikuwa zinachezwa village na zile sasa umepata watu hapa wanacheza.
by everything.
Hiyo siku umetembea. You know you have a couple of hours before you catch up.
Yeah.
You mlitoka nyumbani mapema na by at a certain point lazima mtoke ndio mrudi.
Uli experience language barrier?
Of course you have to catch up. You must play common games. Whether ukiona zile za kukimbizana kwanza unaingia kwa hizo. Unajua za kukimbizana ni direct. You don't need, ukijua ni huyu mnakimbizana, ni huyu unakimbiza.
Yeah, hizo ni direct.
You don't have to communicate.
So yes.
They just see you are running after them, they run away.
So then mdogo mdogo una catch up. Unaingia saa kwa games.
Juu saa tena.
My aunt and my mom. I think they tell me these stories were brought when they were very young to Nairobi. So sasa wameenda kucheza na watoi wa sasa wajui. So ati wanasema go there. This one go there.
Wakigawana. Unajua mimi fear yangu na games, mi games zote nilikuwa nataka kuparticipate.
Yeah.
But saa futa jo ndio ingekuwa ngori. Juu ile position yenye napewa, juu unajua of course tutacheza na akina Leon Mabontao.
Kwa nini? Wasi wanajua game.
So venye wana communicate, venye wana wacha tu mimi ni focus na kushika ball.
Unafanywa goalkeeper immediately.
Hakuna mahali tuta communicate.
Na kujua watu wenyu ndio unaweza warushia mpira. Juu tena hawa vijana watu walikuwa na blunder, wakikupatia chance uuze timu yao. Utakaa sana, kila watu wanasema hatutaki huyo, hatutaki huyo player.
Kabla uwe
Unaweza kaanga kwa bench, nobody wants to play with you. Yeah, that was a disadvantage.
language barrier jo ni noma. Lakini we thank God
No, sahii unajua hakuna language barrier. Siku hizi unaingia huko maochaocha unapata mtoi anapiga Kizungu, Kiswahili.
communication imekuwa mbaya thanks to social media.
Yes, na it's not the social media, bro.
Some of the good things imejisaidia kidogo pia the internet.
No, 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 hapana. I think more it's ni chuo pia unajua chuo kitambo za ocha hazikuwa zinafunza Kizungu.
Kizungu ya ocha ya chuo ya ocha ukiipiga huku
Ulikuwa unafanya tu Kizungu ya English aid tu, upite ni hivyo, kuisha maneno, hakuna mambo mingi.
huwezi bonga nayo. Huwezi bonga nayo.
It's English aid. It's aiding you towards you to speak English. Hiyo ni ya kuandika mzee.
Communication.
So sasa saa hii machuo mingi hata ukienda wapi venye watu wanafunzwa unapata hata kuna watu wa nini sana huko. Unajua hata sisi tungekuwa pia na nini tungepata hizo ma 600 marks hiyo time.
Kweli. Juu saa ingine hata ungepata modo wa kizungu hajui kuongea kizungu.
Ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yes, of course.
Anajua ile ya book.
Aye, lazima asome kitabu ndio aseme venye kunaenda.
Ile ya
Na kidogo tena ana wafundisha hata na mother tongue.
funzo kizungu na mother tongue.
Juu sasa unajua ushikanishi lazima kwanza uongeleshwe na Kisapere uambiwe hii ni nini. Ndio focus. Eno ni banana. So
Banana ni iligo.
ukiambiwa say banana unang'ethia. So unaambiwa uga banana. So unajua ushaambiwa useme kitu fulani. So that's how you learn with time. What is the craziest thing you've ever done because of mambo ya kuchanganyikiwa na infusion of what you would call love?
Eh?
Yani ni kama uko kwa overdose.
Ya mapenzi.
Kuna morio niliona alikuwa anasema ati amekumbuka siku fulani a few years ago saa 8 ya usiku alichukua matatu kwenda Meru because a lady was not picking his calls.
Saa 3.
Saa 8 ya usiku.
Saa 8 usiku.
Yes. Alafu akapata huo ndema hata aliamanga hapo.
Akia nani?
So you know, I know you cannot, we cannot claim that hujafanya vitu juu watu hufanya mambo.
Yeah. Watu hufanya mavitu. Lakini I think mimi hiyo nini hiyo file ni kama nilichoma.
You are no longer crazy about love.
Sina nini, sina hiyo.
Kwa nini jo mzee? Kwa nini jo mzee?
Nitakuwa crazy alafu nani anitafutie maziwa? Unajua sitaolewa jo. Nikikuwa crazy sasa alafu a lot is on the line.
So lazima uamue. You either become crazy and you don't do some things.
Jo. Yeah. I'll become crazy. Alafu sasa ukishakuwa crazy jo tena wewe kuangalia mambo ya kijiji itakuwa ni ngumu.
Juu pia hao watu crazy, unajua kuna mabibi wanawapenda, lakini pia hao mabibi wanapigwa kipindi sana na watu wa crazy.
Mtu ni mcrazy lakini anakupiga kipindi.
Unajua kuna watu uza love. Mne unajua wewe kidogo wewe yako umeosha osha kidogo.
Kuna watu uza love.
Mbaya.
Is their main cash crop.
Hatari. Kuna tumorio tunajua hiyo kipindi hatari sana.
Lakini kuna kitu wao benefit nayo ama hakuna?
Yes. Unajua ni yes, unajua kuna zingine zinakuja sana manipulation na mtu ame customize mtu design fulani.
Oh, kuna end goal. Yeah.
Unanielewa? Ni mambo tu ya customization.
Yes. Hakuna kitu dangerous kama hiyo fake love. Ilifanya Yesu auliwe mzee.
Na nani?
Sina Mafarisayo.
But no, Jesus knew the Pharisees did not like him. He was very aware, actually. Yeah.
That fake.
His teachings and those of the Pharisees and the Sadducees.
Yeah. Yeah.
Hao walikuwa teachers of law. Huyu naye amekuja na mambo ya kuforgive.
Yeah.
Anasema malaya wasipigwe.
Yeah.
Anakuja anasema do unto others.
And to what you'd want to be done to.
Anapata watu kanisa wanapiga mboga, anaharibu.
Na mwani war. Sasa fake love iliingilia pale kwa
Anasema hakuna eye for an eye. Hii ni mambo ya Musa.
yes.
Sasa tuko dunia mpya, forgive.
Dunia imebadilika.
Zile lugha zao walikuwa wanazusha mbaya Wafarisayo. So he knew at some point.
Yeah. Fake love ilimkujia hapa kwa Judas.
No, hata Judas unajua.
Ndio alifacilitate hate sasa ya Mafarisayo kuactualize.
But do you know, other than, and this is one of the things that you also need to be very careful.
Yeah.
And I need you to listen to me very carefully. Other than Judas betraying Jesus, he never did any other mistake. He never did any other wrong. Ama ushaisikia makosa ingine ngori ya Judas?
Ngori ingine ya Judas.
Umesikia ngori za kina Peter na nini nini nini?
Judas hata sijui alirekrutiwa akiwa wapi.
Peter unajua tu kitu alifanya ni alisema yeye na yeye amezei huyu jamaa. Aliona venye kunaenda.
Simujui.
I think mimi huona hapo ni kama vile unasema unaweza kuwa sana kijana wa mzito fulani. Uone venye kunaenda ujue mzae wake atamtoa kwa hiyo ngori.
Kwa hiyo ngori. Na wewe haezi kutoa kwa hiyo ngori.
Lakini we mzae wako hawezi kutoa kwa
You know your home, your background.
Umenielewa? So Peter alikuwa anajua God atadili na hiyo story ya Yesu.
Yes. Huyu jamaa alitembea juu ya maji. Ai, makarao hawezi mstua.
Na watu wa mzae wake ni noma.
Ni noma. Anaweza muinua hapo hivi.
Mimi jo, na unaona sasa walimsulubisha siku tatu wakienda ashaenda.
Alishachoka, alishachomoka.
So unaona Peter sasa kidogo
Akajua kwao venye kuko.
ndio yeye ilikuwa tu kujitoa kuwa noma.
Kwa noma yenye.
But I was going to that point of Judas never did.
Yeah. Never did anything wrong. Zingine.
Yes. So hiyo ndio makosa watu pia ufa.
So hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha vitu mingi. Kuna morio sasa labda atakuja kufanya hiyo betrayal.
Moja.
Moja safi.
Yesu asulubishwe.
Lakini wewe uonagi ni kama anaweza kuwa.
So Yesu hakuwa atafikiria labda ni Judas.
No, alijua siku na mahali alisema pale ile keroma ya mwisho aliwaambia, akamwambia mmoja wenyu.
Anamezea. Ama ni alikuwa na shuku.
So alikuwa anataka mzee ajitoe.
Labda alikuwa na shuku.
So what
Reverse psychology. Ikakosa kuwako mzee.
unasema alikuwa shapo intel akamwambiwa jioni unakulwa na mtu wako mmoja ndio atakupeana.
Kuna jamaa akaambia najua majamaa.
What if muona sasa you see also there are so many theories of theology that also say that Judas was also fulfilling his mandate, because unaimagine Judas angeondokea ile kipindi ya kuhongwa.
Goes.
Sasa tena unajua I think still they would do it.
But indifferently.
Lakini unaona pia the reason why tunaambiwa alimunju ni ndio wale wasio wamjue, meaning Wafarisayo pia hawakutuma watu wa hiyo mtaa. Hiyo operation ilipigwa na watu hawajui hata huo jamaa. Yu lazima wangeona ni nani amepigwa munju wajue ni na
Ni nani? Oh, so hawako wanammezea. Ile operation ni mamasionary walikuwa wametumwa. Na wakatafuta mjamaa mwenye hata
wako na mtu wa ndani mwenye wataambia ni ule.
wako na, yes, wako na mole.
So you need to learn a lot about Judas story, eh?
Yeah.
Kuna mambo pia nimeona ingine hapo na nimeona ni vizuri ni kama tuiongelelee, sababu pale nchi ya Ufaransa inasemekana the French people in the French are having less and less sex.
Huh? Watu wa Fransio.
So 28% of 18 to 24 years old have not had sexual intercourse in a year, compared to 5% in 2006. So there's also a decline in the frequency of sexual activity, with 43% of French people reporting having sexual intercourse on average once a week.
The top 10 reasons why couples are no longer having sex there: 45% feeling too tired, 29% life being too stressful, 28% different sex drives, 20% libidos have changed over time, 19% is low or no intimacy, 19% work being stressful, and sex, 19% sex is not a priority.
Nasema dry spell pale France iko juu.
Yes, alafu kuna ingine 19% ingine, arguments within the relationship zinahinda.
Zinafanya watu wasichangamke.
Eh? Umembao lakini hiki kimutu asema siwezi lala na huyu mtu.
Huwezi. Huyu siwezi.
Ng'ombe ya mtu. Another 18% is having children. Another 16% is personal insecurities.
We.
Okay?
Ati ile percentage kubwa inasema ni?
Hmm?
Percentage ile kubwa kabisa.
Feeling too tired.
Kwa hivyo kuchoka, watu wanachoka sana.
So, and also the French increasingly seem to think that they are no longer obliged to have an intense or hectic sex life in order to be a successful couple. So,
Wanasema they are not measuring the success of a couple by how intense.
yeah. How many times you're humping each other? Mambo ni mengi.
What is the success of a couple measured by?
I think that is a question.
Is it
Tunafaa tuingie chat,
GT
chat ndio hiyo. No, GPT, my brother. Yes.
Do juu wazae wengi wa kitambo walikuwa na watoi wengi. Did it mean that they used to have a lot of sex, or every time they had sex a child was conceived?
We need to look for 100 years surviving person. Unajua saa I think wasee wakiona wazai kama hao aonangi ni poa kuwauliza mambo ya ngwati. Unaonanga yeye umzae
Mzee ako na watoi.
ama labda aliwacha, ukimwambia hivyo atafeel vibaya juu labda hawezi changamka sai. So I think also we need to get intelligence from those guys. Yes.
Niliona kule Western kuna mwanasiasa mmoja aliparade, alisoma majina ya watoto na mabibi.
Wengi.
Watoto 17 na 3 wives.
Oh, that's good. That's commendable.
Yeah.
If you can and you have the leadership skills.
Many people can't. Oh, it's leadership.
Yeah, hiyo ni leadership. The reason why hii polygamy itapigwa na ipigwe mpaka mwisho is because of lack of leadership in men.
Not
You see, there is one thing of desiring to be able to sleep with three women and you are authorized by yourself and the society to do so.
Yes.
And even the three women amongst them have authorized you to do that.
Yeah.
But there is also another thing of, do you have enough leadership skills to take care of those three women and the kids?
Because it's all management. Lazima
Yeah. Leadership.
leadership.
Yes. Even for how do you create harmony? Unajua lazima ufikirie hivyo.
Yes. Very creatively.
It's not about you having another person. It's what will there be harmony or not?
Yeah. In between the yeah.
Yes. And how do you navigate through the murky waters of creating the harmony among your co-wives?
Yes. Juu siasa itakuwa siasa ya kugawanya Wakenya.
Yeah.
Kuna propaganda itakuwa.
Lazima ikue. Basi na mambo mingi.
Yeah.
Yeah. So yes.
Katiba lazima iandikwe, by the way.
So there needs to be a lot of ni vitu kama hizo. Yeah, so it's called for leadership.
Yeah.
Okay?
Is important. Very important.
Kuna mada niliona hapa umetoma, sijui ulitoa wapi. Unasema ati nobody will remember your salary.
Unajua hiyo story ikikuja nilikuwa kuna hii kitu ya legacy. What legacy? Nakumbuka kabla twende uchaguzi, watu wanasema, hey, rais mwenye yako anataka kuacha legacy.
Yes. Na ule anakuja anataka kutengeneza yake. Ndio hawapatani. That's what guys were saying.
So na mimi nikajiuliza at a personal level, nitawacha legacy gani? Yes. That is where that list came from.
Ndio mimi nilijipanga mapema.
Utawacha literally.
So as you are wondering which legacy you want to leave, liona hii kitu umetuma hapa inasema nobody will remember your salary, how busy you were, how much money you had.
Yeah.
By the way, sijaisikia mahali nikasikia huyu jamaa alikuwa na 2 billion akakufa.
Hiyo story inaishianga the moment watu wameanza kuulizana mambo ya mapin zako.
Na pale kwa shimo kuna wale watu unajua, usijui kama tumeenda mazishi kidogo na umeona kuna watu wanakaanga mahali wanapiga moshene ya watu.
Wale ni ngori.
Eh?
Kila mazishi haiwezi kosa.
Unaanza kusikia hii mali wamewachiwa itafanya wauane hawa.
Oh, bwana hawa.
Si unaona hata ni kama wapendani.
Yaani, ule wa mwisho si unaona hajakaribia shimo.
Hata sanduku vile alikuwa anaibeba ni kama alikuwa anataka baba yake awechwa. So nobody will also remember how fancy your car or watch was or how many followers you had.
I don't. Followers. Followers haitakuwa kama mashamba. Je, huyu jamaa aliwacha mashamba, aliwachia watoto wake eka 10.
Unajua inaweza kuwa ni siri, umeweka siri, ukienda account watu hawezi hata recover. I think pale nini, by the way, these social media channels lazima waanze kupeana mahali ya next of kin.
Yes. Yeah.
Sasa
Juu ya kuachiwa account. I think Facebook iko nayo.
iko nayo.
Meta wako nayo.
They have a next of kin.
Facebook, kuna hiyo kitu fulani ya account ikikuwa dormant for hata Telegram I think wako nayo. But Telegram wao delete.
So sasa Facebook watu wanaweza tokea na death certificate waseme wapewe account. Ama succession ya followers itaenda namna gani? How will the courts deal with the succession? Watu wamejitokeza watano wote wanaitisha account.
Yaani utakuwa unapata zile makesi za hawa tu kuleta sahii wako kotini.
Wamewekeana caveat. Hakuna kitu inaweza postiwa kwa hiyo page mpaka wasikizane.
Hiyo page. Kama shamba haijengwi.
Ndio hivyo mzee, imewekwa caveat.
Hiyo familia inavutana juu ya hiyo account.
Wanavurutana. So
Unasema kungekuwa na ma account zinawekwa kwa unclaimed assets. Kungekuwa na ma account mingi sana
verified.
zenye hazinini.
No, mzee ni ngonoma sana.
Mwenyewe alienda na password.
Wamekosana hao mafollowers, mpaka mafollowers wameanza kutoka, wamejua wamekosana. Alafu watu wakijua mmekosana wanangoja ile siku koti inaamua, wana unfollow.
Ruling. Wote unaachiwa hoteli bila customer.
Yes. Sasa it's saying people will remember how you made them feel, the time you spent with them, if you kept your word, if they could count on you, and if you are kind.
Unasema if you did not keep your word, hata ukidedi mzee hausahauliki.
Na watajua this guy did not give his. Hata pale ukiwa kwa sanduku, unajua mtu akiwa kwa sanduku, there's a likelihood ya watu kukuja kupiga meremeta. I have not attended a funeral where people have decided to be truthful about the nature of the person who died, like truthfully.
Meremeta as in? Of the deceased.
Unajua like
Ile kuongea ukweli.
we should introduce this kind. So kuintroduce democracy kwa mazishi.
Aje.
So you, if you want to come and praise the guy or the person, well and good.
Yeah.
But pia kukue mtu anaweza toka pia aongee ukweli.
Who will give you the chance?
That's why I'm saying we
Unaweza kuwa ukitaka kuongea ukweli lakini chance ya kuongea kwa mazishi yao mtu.
si ndio watu walana. Unajua sasa watu watakuwa naona, hey, ulisikia vile watu waliongea kwa mazishi ya fulani, sitaki yangu watu waongee hivyo. So unaanza kuishi vizuri na watu.
Juu jamaa kama si Sam alishanyimwa kuongea kwa mazishi. Maybe he wanted to spill the beans.
No, he was given a chance. He had said it will stop if he will not give the microphone. Alisema itasimama kidogo. So what I'm saying, kukuwe na democracy. So kukuwe na, because sometimes you find even a very seasoned, kumeletwa battalion because probably the person was an important person.
Yeah.
according to the society.
Society, yeah. Ni mtu tu wa kawaida tu.
Okay? So there is a battalion of bishops, battalion of very many men of God who have gone now to bury that person.
Yeah.
And there is no single one of them, despite them knowing what kind of a person that person was, when they are given a chance to say something, there is nobody who is calling out the behavior of the person who is lying there and saying this person mwenda zake alikuwa alisumbua watu, aliiba mali ya umma, alihangaisha watu, aliua watu.
Was. Yeah. They don't. Kweli. Alituhangaisha. Yes. Kweli.
Kuna watu wamesemekana ni yeye alifanya hivi na hivi. You see now, if there was that kind of honesty,
Nasemangwa ali.
na watu wanakaa polite juu hata nyinyi kama mkiwa familia mnajua hizo vitu huo mtu anasema si ati ni ukweli na ni poa.
Ni ukweli. Juu hata nyinyi kama familia ni sawa ameenda ndio kuna ile mta, lakini mnajua Mungu hapo ametunini.
Yes. Na ni poa ziongelewe kama amededi, watu wengine waone, tafadhali change your ways.
Hakuna kitu utaenda nayo. Yote ni vanity.
So I think if people are a bit honest, funerals would change and people would come out with something from them.
Kwa hivyo kukuange na ka moment of truth. Sinema yako iko inaonwa kwa mazishi.
Watu wana kabla ni wakati wa kuna dakika 20 za watu kujiachilia.
The truthfulness.
Yes.
Huyu jamaa alikuwa aje na watu.
Yes. Watu ya sifa watapewa nafasi yao.
Yes.
Because that one is let them do their thing. But if, yeah.
Na kuna kuwa na hiyo ka moment ya forgiveness. Kama mwenda zake alikuwa amekukosea, musamee.
Usiweke lawama kwa familia.
Usiweke lawama kwa familia.
Na ni yeye alikukosea. Because you see that what happens.
Yes.
Unanielewa? Unapata mzae wenyu jo alikuwa na ngori na watu fulani, mumeinherit hiyo ngori.
Haki ya nani?
Na ni yeye alikuwa na ngori na watu sababu labda ya tabia yake.
Si nyinyi. Na mzae wenyu alikuwa na life yake.
So if it was called out there, you see people would forgive each other.
Yeah.
Na watu wawili unaweza pata hizo familia zimeungana.
Na sasa pastor na yeye aombe aseme mwenda zake hao watu kama walikuwa wamekukosea uwasamee ukiwa huko.
Usikue ngomi na amuka amuka.
Usikue tena unatokea kwa ndoto. Kaa huko.
Tulia.
Tulia, relax.
Pia wamekusamee. I think
Inaweza kuwa poa sana. Inaweza kuwa fiti.
Ndio.
Mangori zingine zinaweza kuwa avoided sana from that level.
Yes. Yes, so those are some of the things that you're being told that lazima zikuwe ziangaliliwe kwa mkataba. Hizo ndio vitu watu watakumbuka.
Watakumbuka.
Wanasema
Umesema mbota haiko kwa list. Saa yako venye ilikuwa hatari.
ni poa sana by the piga ishi, but remember, as you are doing all those things and enjoying all those other things, what kind of person are you?
Yeah, cause hata saa ingine ukimeet watu inakuanga tofauti sana. Mkio discuss vitu na watu, there is someone, there will always be that person mwenye mkiwa kwa hizo conversation anakuambia, "Hey, unajua mimi hata nimefanya sijui 1 2 3, unajua oh." Yani conversation itakuwa tu ya venye jua mzee anadu fit na zile vitu analeta, yani venye
Inaitangwa ni identity mzee, because if that person does not speak,
oh. Akuonyesha account, unaona vitu kama hizo.
if he does not give you
His worth.
his worth, that's what he associate with how people should respect him.
So that's why they go campaigning of how much they are worth.
Yes, there are people who are addicted to, they want to be respected by how hard they have worked, and they have worked hard for themselves.
Ah. So respect me.
So yes, so that's the identity. Na ukiona mtu ndiye lazima unajua hiyo kitu inafaa kusemwa ni watu. By the way, ikisemangwa na watu inakuanga fiti because people are genuine.
Inakuanga fiti. Si wewe.
Yes.
Usijipigie drum yako.
No, you cannot sponsor yourself.
Your own.
Yeah. Look for influencers na wache ikuwe organic.
Yeah.
Wamejua through facts and truthful. So ukiona hiyo ni ka identity. So hiyo ni mambo ya struggles kidogo.
Yeah. Juu hata kwa mafamilia unapatanga.
And it's a mental, eh?
Yeah.
It's a mental illness, eh? I do know that.
It is.
Yeah. A lot of self-praise and those things is a mental issue.
Because it's very common also in
Ni a mental, unaona usipo drop hiyo kitu watu hawatakusikiza na hawatakutambua. So ukidrop ni strategic, unajua watu wanajua wasiniangalie waone ati mimi ni kale kamutu.
Heshima inaingia.
So if you so usiposema hivyo sasa hawawezi kuona hivyo.
Kenya wanaonanga. Kwa ma couples meeting pia ni common sana.
Zinatokeaga hizo.
Na sana sana mama ndio anakuanga na hiyo department.
Anatoa anataka
Anatoa moja kwa moja.
live live,
Umezipanga. After hizo meeting unasikia watu, oh, uliwaona walikuwa walifanya.
lakini hizo makushukishiana za watu zinakuanga za kutafuta nini? I don't know.
I don't know whether people now know that people no longer care. By the way, whatever you have, people no longer care.
Ni yako, ni sawa.
However you will chat more and talk about it, nobody cares. People might act to you like they care, but I can assure you, they don't.
But they don't.
The people who want to respect you, they respect you. The ones who want to disrespect you, they will even disrespect you silently.
They will. Yeah.
And that's the worst form of disrespect.
Silent disrespect. But how?
Yes. Kwani hakunanga mafala wengi unajuanga hakuna heshima hata kidogo, but you're silent about it.
Yeah, lakini umetulia tu.
Yeah.
Ndio msicross. Mmewacha tu akae.
Waja control, waja muri handle.
Hii mwaka ni naonanga watu wakisema ni Mungu. Hii ingine inaitwaje? Mungu, bidii na hii ingine wanasemanga kidogo kidogo tu. Unajua hii ingine?
Yes. Sasa ukiniambia maneno lazima nikuambie ripoti za hivi punde kutoka pale DCI.
Unichanue.
Yes. DCI Kenya has issued a scam alert. It has said criminals using cryptocurrency investment platforms to scam Kenyans. The DCI has noticed with concern the increase in reports of loss of hard-earned money by Kenyans to scammers. Scores are being lured to join online cryptocurrency investment platforms and end up losing their investments to the fraudsters. We are currently investigating several such cases where investors who fell for the scam are crying foul. In the modern day hoodwink that has swept the Kenyan market, short messages, SMS that read, "Make money sitting at home," are being sent to random people with a link to join the online investment platform.
You are making money while sitting at home.
Unajua kila time we have to say this, as much as the investigations are being done, tupunguze greed.
Yeah. Greed ni tamaa.
Yeah, tamaa. Unajua this is a thing that has come of something we call passive income. It's everyone's dream to have passive income.
Yeah.
Ile unatengeneza kama umelala. Where you don't work for money, money works for you.
Ile yenye. Yes. Si lazima ukuwe mboka ndio one.
Unajua tofauti?
You don't work for money, money works for you.
Yes.
Yes.
Sasa watu inakufanyia kazi.
Pesa ndio inafanya wewe.
Wewe kazi yako ni kuenjoy interest na profits.
Yeah.
So watu wengi sana wameingia hiyo kitu. It has become an illusion for everyone and everyone is pursuing that dream.
Yeah.
So in the course of doing that, ati utawekelea ndio itoke ikiwa mingi.
Yes.
So hiyo kitu ya making money while sitting at home, let us just know that a very small percentage of people are doing that in this country.
Yeah.
Okay?
Na ni wale sana. Na lazima biz yako ikuwe biz ingine noma.
Yes. Okay?
Yeah.
So haya. So wanasema with the promises of high margins of profit as returns on investments. First of all, ukisikia kitu iko na very high margins of profit, jiulize, mbona huu msee amekuja akakwambia mzee wekelea ganje itatoa hii maziwa, mbona asiende achukue loan awekele 50 million apate mita so mbili, yeye akuwe tu yeye ni yeye peke yake?
Ye mwenyewe Ako na hiyo maziwa.
Mbona this guy who does not know you or this ako na ideas, anataka wewe utengeneze do, yeye anataka yani kukuonyesha mazee, wewe I want you to be a billionaire.
Ni mgenerous. Vile utaunda maziwa.
Auoni pia ujinga kidogo inaingilia hapo na tamaa?
Unasema lazima mtu ndio akuonyesha hivyo, lazima ako na interest.
Yes. So no, why would very few people will show you?
Ati ni aje?
Yes, that's why even when you hang around those guys, you'll never, if you hang around them ati ndio siku moja ukuje kupiga shughuli.
Yeah, they will never give you ideas of what they do. Unajua?
Okay? So unsuspecting victims venture into the schemes, and before they realize it, they have lost huge sums of money to scammers. The DCI is cautioning Kenyans and any other person to beware of this scam and advises them to verify the authenticity of any investment platforms with, skiza hapa, Capital Markets Authority and the Communication Authority respectively before investing their hard-earned money. Kitu kama imepitishwa pale na CMA, Capital Markets Authority, pale kwa shares na nini, vitu kama hizo stocks nini, they need to have a license.
Ati hiyo ya kwanza ni? Yes.
Ya Capital Market Authority, eh?
Kuna mpaka zile laws. Kama una run kitu fulani, kuna ile maziwa lazima uweke kama insurance. Na serikali ndio upige kipindi fulani. Okay?
Yes.
Eh? So, na mnaambiwa, should you have information on anyone using this approach to scam investors, please contact the DCI toll-free hotline number 0800 722203.
Na kuget.
Okay?
Na si watapata manamba mingi sana za maskama. Unaona Truecaller jo, kuna namba inakupigia inakwambia hii ni imeblokiwa mbaya na watu.
Washa. Yes. So those are a couple of things that we need to even your town.
Hiyo ni ina include mpaka ma pyramid scheme zile za refer someone.
Kila kitu. Yeah, of course.
Alafu hao watu ukirefer watu 10, watu 10 ndio watakuwa na kupatia maziwa mzee.
Wakitengeneza do yako ndio mingi hapo.
We unaunda.
Umelala tu mzee, umelala, umelala. Pesa unatengeneza. Hii. Eh?
Inaitwa trading.
Yeah. So be very careful mzee. Watu, unajua watu ni kuongea, watu hawajaongei. Watu wamegongwa.
Watu ni mastori hawapeanangi. Watu wamenyoroshwa ni story tu hawapeanangi.
Watu wameguzwa.
But kunyoroshwa nayo. Hakuna mtu ukiuliza watu wamesha approachiwa ama wakupigiwa simu ama wakakutana na kitu yote ya hiyo design ya scamming, ni wasee wengi sana. Hata huwezi maliza miezi 2 ama 3 kama hawajakuvutia. Na at sometime kuna tu time watakuvutia. So ukisakam na ulan unyamazie, zingine unazioneanga mbali. Lakini usiposakam na haulan bado unataka kuendelea, unasema ni risking
Nobody got wealth without risking.
without risking. Unasema ni hiyo ni ujinga, si risking. Kuna tofauti ya kurisk na ujinga.
Kurisk, unajua ujinga ni unajua outcome, lakini bado yani wewe unaona wewe ndio mjanja.
Yeah. Inaitangwa ikinda.
Unajua mtu yote akigongwa anajuanga yeye ni mjanja.
Oh, akigongwa.
Na anataka kusurprise watu sasa akiwa na maziwa mingi.
Oh, ndio inakuwa inakuanga siri siri, kisiri siri.
Yeah, ni siri mzee, ni siri, ni siri, ni siri. Okay? Because everyone want to surprise people if they get wealthy overnight.
Yes.
So that you can shame your haters and a couple of other people who don't like you.
Yes. Utatokea hapo na
They see what good.
God has done for you.
Anakuandalia meza mbele ya, ndio hiyo sasa.
Mbele ya maadui zako.
So
We mwenyewe ndio unaamua kujiandalia hiyo meza. Unanyoroshwa kwa harakati.
yes. So that's how hiyo kitu inakuja. Ndio unaona unakipigwa.
Unaumia ukijaribu kufanya kazi ya Mungu.
Unataka kusurprise watu kama umeomoka. Ni wale wasio kuambia siku moja unacheki, you see my people, they didn't believe in water.
Na unajua
So I said, one day by then nitachomoka pale mtaani,
Hawatastuka.
watashtuka.
Does such motivate you to work harder or smarter?
No. You see, you're working harder.
You know, the urge to prove people wrong.
No. It's a very bad motivator. Yeah. What is people stop caring about you proving them wrong, or whatever you're trying to prove you don't achieve. Now you'll be frustrated.
Even more.
That's why ukikunywa pombe pale wakati wa get together una get emotional. One day watu watakuja kuona kenye musema. You know, that's why you're trying to.
Alafu kwa mapicha, kwa mastori unaweka zile walokudharau siku moja watakusali.
Kuna hii kawimbo mumetumia vibaya sana.
Gani hiyo? Gani hiyo?
Mumeharibu hiyo kawimbo. Sisi ni wale.
Oh, tuliosaidiwa.
Mumekaribu. Hapana, Mungu asaidie watu hivyo. Wacheni na hiyo kawimbo tafadhali, please. Whatever you do ni sawa, but stop putting that song.
Lakini usiweke hiyo wimbo.
It doesn't matter. Wewe wachana tu na hiyo kawimbo.
Ay, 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 ay.
Umeharibu hiyo kawimbo sana.
Umesema huwezi imba genuinely kwa church. Juu ya design inatumiwa huku.
Hapana. Ameharibu hiyo kaimbo.
The contents they are using the song with does not align with the message of the song.
No. Even the people. Ai,
Hapana, tuna
kama hivyo ndio Mungu anasaidia watu. Introduce us to that church. Hiyo religion.
Sema kuna religion yenye umezei.
No. Hiyo azizi ni wale. So I saw there is a 79-year-old woman who has fulfilled her lifelong dream of visiting all 193 countries in the world.
Which one? What? The world has 193 countries. Huh. Sikuwa najua mzee.
Ulikuwa unadhani ni ngapi jo?
Africa ni ngapi? 50, 50, 50 something.
Yeah, 52. Is it 52?
Oh, yeah. Kitu kaa hiyo.
Uh-huh.
Europe, Asia.
Wajana na ile najua hiyo kakitu naangalia ile map mpaka unajua North mahali iko, Morocco, Horn of Africa.
Ayo 198. Amekuja mpaka Kenya kwa hivyo. Lazima.
Lazima, yeah, so yeah.
Kama ni all countries. Eish.
Na hapa mzee tumekataa kutembea hapa Kenya jo.
Mzee.
Unajua hii nchi yetu iko na maarea true sana sana sana.
Lakini hatutembei.
Yeah.
We are concentrated in one area without going anywhere.
Yes, that's why even competition is very high.
There.
You're consuming around the same side.
The same market over and over again.
Yeah. Na supply is the same.
Supply ni same.
Supply is the same. Yeah. So,
We end up mixing issues.
yes. Na ndio kuna mambo mingi sana.
Now where else kuna soko huko nje untouched.
Yes, untapped.
Yes, untapped market.
Untapped market. So, yeah, I think tuanze kutembea tafadhali.
Yeah, muhimu sana.
Muhimu sana, yeah. Hatuseme watu wasikate sana, lakini mkitengeneza per person sharing, watu wanaweza zunguka zunguka.
For Yes.
Na watu wanazungukanga by the way.
Badala ya kukata maji town,
Ni wewe tu na mabesto wako mnafikirianga labda watu waendangi mahali.
watu huenda.
Watu huenda.
Na ni kupanga tu. Kila mwezi enda mahali.
You have to be intentional.
Somewhere, yeah.
Yes.
Ukiona vitu zingine una refresh, unasikia fiti.
Kabisa.
Yeah.
Ume experience ni muhimu.
Tutembee. Tutembee.
Si ndio? Kesho pia ni siku.
Kesho ni siku fiti. Na itakuwa muhimu tukionana kesho.